Naam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Wakazi na wageni waliopo mtaa wa Sinza A kata ya Sinza jijini Dar es Salaam wako katika hatari kubwa ya kuugua magonjwa mabaya kutokana na maji machafu ya chooni yaliyotapakaa katika eneo kubwa ya mtaa huo mithili ya mvua za masika. Kurasa leo imeshuhudia maji hayo yaliyokuwa yakitoa harufu mbaya, huku mamlaka husika zikibeba lawama kutokana na kuacha hali hiyo kuendelea kuathiri maisha ya wakazi wa eneo hilo kwa takriban wiki moja sasa.
Taarifa nilizoongea na mhusika wa maji taka Mr. Mlagwanda aliniambia kwamba mashine ya jeti iko Mlandizi. Sasa takriban sasa hivi ni karibu ya siku 10. Sasa kama ile mashine itaendelea kufanya kazi kule na hapa wananchi, haya ni maji taka. Nini hatima ya haya maji taka? Ni magonjwa ya mlipuko.
Hapa mvua haijanyesha, ila watu wanafungulia mitaro huko juu, wanatuafekti na biashara yetu, wanatuwekea mazingira mabovu katika biashara yetu. Watu hawaji kwenye biashara yetu kulingana na haya maji machafu.
Tuendelee na Kurasa. Watanzania wametakiwa kutambua fursa zinazopatikana kwa kujifunza lugha ngeni za kimataifa ili kubadilisha mfumo wa maisha yao kwa kutanua wigo wa mawasiliano kupitia lugha hizo. Hayo yameelezwa mapema leo jijini Dar es Salaam wakati kituo cha utamaduni cha Ujerumani kilipokuwa kinasherehekea siku ya lugha ya Kijerumani, sherehe zilizofanyika katika viwanja vya kituo cha utamaduni wa Ujerumani jijini Dar es Salaam.
It's beneficial in a way that they learn how many other students learn German. For example, we do not only have youth here, but we also have soldiers who learn German. So they participate, they are with us. So there are different generations and different kind of people who learn German. And usually they don't mix, they don't meet. We have also individual people who learn German. There's a Maasai students, he has an individual course. There are four young kids from Lebanon who learn German in a special course. So they all mix now today, have fun and do sports and games and enjoy the performances, because our students prepared like dances, like their poem recitings, singing German songs, and it's just fun to share, and it's good to do it in a time where it's a little bit cool.
Kweli mwamko ni mkubwa, wanafunzi wanatamani sana kujifunza hii lugha kwa sababu wameona mabadiliko au tofauti ya wale ambao wamejifunza, kwa sababu kwanza wamepata exposure, wameweza kujiamini. Kama unajua kwenye shule zetu watoto hawawezi wakafanya presentation wakiwa kwenye shule za sekondari, wao wanafanya presentation akifika vyuo vikuu, lakini watoto wetu wamefanya presentation walipoenda Ujerumani, na baada ya kurudi wamekuwa ni watoto maarufu sana pale shuleni. Walimu wa masomo tofauti tofauti wamekuwa wakiwachukua kwa ajili ya kwenda kupresent. Hata juzi wametoka Nairobi kwa ajili ya kutengeneza school magazine ya Kijerumani.
Watu ambao wameshasoma Kijerumani hapa, wengi wao wamekwenda kusoma Ujerumani kwenye vyuo vikuu. Kuna wengine ambao wanafanya kazi katika makampuni ya utalii kwa mfano, kama viongozi kwenye mbuga zetu, kwenye mahoteli.
Heute ist ein schöner Tag.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Bei ya vyakula katika masoko mbalimbali imeelezwa kuwa katika bei za kawaida, mbali na ilivyozoeleka kupanda nyakati za sikukuu, haswa wakati wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kurasa leo imefika katika soko la Kisutu jijini Dar es Salaam baada ya kuanza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan na kukuta watu wakifanya manunuzi ya vyakula vya futari na kueleza kuwa bei ni kama siku nyinginezo.
Bei haiwezi kupanda kwa mwezi huu, sababu vitu vinaonekana kwa wingi, mazao yanakuja toka shamba ndo kwa wingi sana. Kwa hiyo bei haiwezi, bei huwa zinapanda kutokana na upungufu. Lakini kwa sasa hivi kila bidhaa ziko za kumwaga.
Bei ni zile zile.
Kwa nini umesema bei ni zile zile mpaka sasa hivi umehakiki vipi?
Kwa sababu nilikuwa hapa Jumamosi iliyopita na leo nimekuja nimekuta bei ni zile zile bado.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yalofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika, wakati mwema.